Swala la uhakiki, nashukuru katibu umeeleza, lakini katibu mkuu umeeleza, umetia mkazo mzuri sana. Mimi nilitamani tu sio kuvichukua na kurudisha baraza, ni lazima hatua nyingine mbele iendelee ya jinai. Anapokuja katika chombo kizito kama hichi na kupresent vyeti ambavyo vina sifa ambayo si ya kwake, hawezi kuachwa hivi hivi. Ni lazima hatua nyingine baada ya hapo ifuate, na naamini kwa kufanya hivyo tutapunguza na hayatajitokeza tena kuanzia hatua ya mwanzo kabisa. Lakini pili, ku blacklist, kuwa na database yenye orodha ya watu ambao wamekuwa blacklisted, ambao walijitokeza katika sekretarieti ya ajira kwa ajili ya usajili au kwa ajili ya uombaji wa ajira. Wakishagundulika tuwe na hiyo orodha pia. Si ikatokea wakaenda kwenye taasisi zingine ambazo zina mamlaka ya kufanya interview wenyewe, let's say kwenye halmashauri, kwenye zile kada 22 na kwingine kule akapenya. Kwa kuanzia mwanzo tuwe na hiyo database ya watu waliokuwa blacklisted kwenye utumishi wa umma, huyo asiingie tena from the day go. Na sisi kama utumishi tumeshaanza kuandaa blacklist database hiyo. Yoyote aliyekutwa na vyeti vya kugushi akijaribu tu tayari atajikuta tuna share na taasisi zingine na hata subutu kupenya popote. Kwa naomba sana hiyo database, kwanza hatua za kijinai zifuate, lakini pili ni lazima aorodheshwe katika kanzidata ya watu ambao wamekuwa wamezuiliwa, hawataingia tena katika utumishi wa umma au katika usaili wa aina yoyote. Lakini mwisho, katika suala zima la upungufu wa watumishi, niwapongeze kwanza watumishi, mnafanya kazi nzuri pamoja na idadi yenu hiyo ya watumishi 73, lakini mmekuwa mkifanya kazi usiku na mchana na mmekuwa mkijitahidi. Niwahakikishie tu na Barizu katibu mkuu yuko hapa, Barizu, idadi yenu ya watu 13 si kubwa, lakini kuangalia isiwe ajira mpya. Tujitahidi kwa hao watakao kuja 13, basi walau wale ni wale ambao tayari wana uzoefu katika utumishi wa umma na serikalini, wakifika tu moja kwa moja wanaweza wakaanza kazi vizuri, na haswa ukizingatia nature ya taasisi yenu ya ajira katika utumishi wa umma. Niendelee pia mwisho kutoa rai kwa taasisi za umma pindi zinapokuwa katika michakato ya ajira, wazingatie sheria, kanuni na taratibu na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali kuhusiana na ajira. Lakini pia niendelee kusisitiza waajiri wetu wazingatie utekelezaji kwa wakati wa vibali ambavyo tunavitoa. Mwingine anakaa nacho muda mrefu mpaka vinakuja kupitwa na wakati. Ni vema tukajitahidi tuvitekeleze mapema. Lakini pia niendelee kutoa rai kwa waajiri wetu waone umuhimu wa kutumia huduma zinazotolewa na Sekretarieti ya Ajira katika michakato yao ya ajira, na niwashukuru na kuwapongeza taasisi zote za umma ambazo zimekuwa zikitumia huduma za taasisi hii. Lakini mwisho niendelee kuomba sana Sekretarieti, ziko zile kada 22 ambazo tumewaachia halmashauri zenye za wilaya au mamlaka ya serikali za mitaa kuendesha michakato ya ajira. Ni vema tukafuatilia kwa makini na ukaribu michakato ya ajira na usaili katika halmashauri zile za wilaya, halmashauri za jiji, lakini kwa ujumla mamlaka nzima ya serikali za mitaa. Ni vema kila hatua tukajiridhisha endapo kila hatua imeenda inavyotakiwa na hakuna hitilafu au irregularity ya aina yoyote. Kuanzia mchakato mzima wa ajira, kuanzia matangazo, mchakato wenyewe wa usaili mpaka pale tunapoweza kupata mhusika stahiki wanapomaliza. Bila ya hivyo tutaendelea kuona upendeleo katika michakato, na tumekuwa tukisikia baadhi ya halmashauri nyingine zinapopelekewa kibali wakati wa ile muhtasari wakuta wamefaulu, wengine wametoka nchi nzima, wao wanang'ang'ania mpaka wapate wazawa wanaotoka katika eneo lile lile husika. Na wote tunajua utaifa wetu. Kama mtu ameamua kutoka Dar es Salaam, ameamua kwenda kuomba halmashauri ya Busokelo, yuko tayari, na kama amefaulu na ana sifa na vile vigezo, kwa nini asichukuliwe? Tukiwapata pale pale, na kama kweli wanafaulu sawa, lakini haiwezekani unang'ang'ania mzawa wa pale alafu unakuta ufaulu wake pia uko chini na vigezo vingine hajavifikisha. Hiyo kidogo tutakuwa hatujatenda haki. Kwa hiyo niwaombe sana.